Acts chapter 10, verse 1 up to 4.
The Bible says in Acts 10, verse 1, at Caesarea there was a man named Cornelius, a centurion in what was known as the Italian regiment. He and all his family were devout and God-fearing. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. One day at about 3 in the afternoon, he had a vision. In his state, saw an angel of God who came to him and said, "Cornelius." Cornelius stared at him in fear. "What is it, Lord?" he asked. The angel answered, "Your prayers and gifts to the poor have come up as a memorial offering before God." Verse 5. Now send men to Joppa to bring back a man named Simoni who is called Peter.
Hallelujah.
Amen.
This man was devoted, not only him. Yaani Cornelius huyu mtu si peke yake alikuwa devoted, alikuwa anapenda Mungu pamoja na familia yake. And this man alikuwa anaomba, huyu Cornelius alikuwa anaomba pamoja na familia yake, na baada ya kuomba alikuwa mtu wa msaada sana kwa watu ambao hawajiwezi. And that's why after prayer and fasting, after this prayer and fasting, you need to favor those who are in need. Don't think that you are poor of the poorest. Give anything that you have. Give shoes, give clothes, give food, anything that you have that you can give. Tomorrow, next Sunday, we shall have a sack there. Please, kama uko na nguo yenye uvai, yaani ulinona hiyo nguo itakuwa kubwa, ama ulikonda hiyo nguo, yaani ulinona nguo itakuwa ndogo, ama ulikonda nguo itakuwa kubwa. Bring it. So as we do that, we shall give for those who are in need. Hallelujah. After prayer and fasting, you can't just pray. Let me tell you, pray, you cannot just pray and complete the circuit. Si kuomba tu alafu unasema sasa mimi nimemaliza, ninangojea Mungu. There's some things. Hata ukipika mboga, wamama wanajua ukipika mboga, hata kweli uko na mboga nzuri, lakini lazima uweke nyanya, uweke kitunguu, uweke mafuta, wenye wanapenda Royco waweke, ndio chakula ikuwe nini? Kuwe tamu. Si ni kweli? So hata after prayer and fasting, yes, umeomba, umefast, lakini there is something. That's why I wanted us to learn something from this man Cornelius. This man was devoted. Si mtu mwenye alikuwa anabembelezwa kwenda kanisani, si mtu ambaye alikuwa anakumbushwa kuomba, na si mtu ambaye alikuwa anakumbusha kutoa. Yeye alijua nafaa niombe, na baada ya kuomba nitolee watu ambao hawajiwezi. So please, prayer and fasting, you can't finish it without giving for those who are in need. I'm not saying give it to pastor. There's some people who are in need. There's some people who don't have food. Some people who don't have clothes. Usione nguo yako ni mbaya sana. Kuna mtu, we did it last year here in 2025. We did it here. And we saw so many people came and picked clothes. The sack was full there. We gave them. Tuliwapea nguo. So usione nguo yenye iko kwa nyumba na uvai, uko na viatu vingi kwa nyumba na uvai. Hizo viatu hauvai, hivi viatu ni muhimu sana kwa mtu mahali. Usione wewe uko na maguo yuko nyumbani, you don't eat it. Pray somebody that will be supper for somebody. Hiyo itakuwa chakula ambayo utakuwa msaada sana kwa huyo mtu. So by prayer and fasting, after prayer and fasting, what follows? Make sure that you are a blessing, you become a blessing to somebody. Let me tell you this, Mungu hatatoka mbinguni ashuke aende kwa wale wenye wanahitaji. Mungu anakutumia wewe ndio ufikie yule ambaye hana. Haleluya! Yule ambaye hana hiyo viatu yenye uvai, hiyo nguo yenye uvai, hiyo vitu vitambaa yenye uvai, kuna bedsheet, hata utandiki, kuna vitu kwa nyumba utumii, ziko tu. Hata viatu zingine zikikaa zinaleta mosquito kwa nyumba. Leta, tutapeana kwa wale ambao wanahitaji. Kuna mtu hajaivaa kiatu, I'm telling you. Kuna mtu saa zingine tangu azaliwe mguu yake haijaingia kwa kiatu ikafunikwa, yenye amejaribu sana amepata ni slippers ama Crocs na Wiz.
Mguu yake jai kwa kiatu. Ah, niliwaambia last Sunday that kuna kijana alikuja kwangu akaniambia, "Pastor, mimi tangu nizaliwe sijaivaa kiatu. Natamani sana nivae kiatu." Nikamwambia, "Kijana, uko na bahati sana sababu uko na miguu. Uko na bahati sababu uko na miguu. Kiatu kupata tu utapata. Kama ungekuwa na miguu ningekwambia utawahi vaa kiatu, lakini uko nayo utapata kiatu." Haleluya. Kuna masweta ulinunua, sweta ulinunua zimekaa kwa nyumba hata uvai. Letea watu ambao hawana na itakuwa kwa msaada. You are not too poor that there is nothing. Hiyo ndio kitu wanasema. Hakuna mtu ambaye ni maskini wa mwisho mwenye hana chochote anaweza peana. Lazima kuna kitu chochote. Yaani penye uko tu hapo kuna mtu na shida, na kuna penye uko hapo kuna mtu anakushinda. That's how life is. Kuna mtu una shida, kuna mwenye anakushinda. So be a blessing to somebody. Usione kama wewe ni maskini wa mwisho. Hapana, hapana. So I wanted this story of Cornelius so as we can be partakers of these blessings. Tukuwe partakers. No, some things we don't know. This man prayed and he was devoted. The Bible says with his family, praying, devoted, but also he used to give for those who are in need. Si kuomba tu, so usifikire ni kuomba tu imetosha. Ah, itatosha hiyo sasa itakuwa complete. I'm privileged nilisoma stima, ni study the vitu ya stima. If the circuit is not complete, hiyo bulb huwezi waka. If the circuit is not complete. And that's why we have a switch. The switch kazi yake ni kubreak the circuit. Sio break kwa sayansi, tafadhali. Naona hapo italeta shida sana. So mpaka circuit ikuwe complete so that you can see the blessing that you are crying from God. Kama circuit itakuwa complete, those blessings you will cry for it, you will fast, yes, you will pray, yes, but no answer. Why? Circuit is not complete. Give. Saidia wale ambao hawajiwezi. Na kama unaona ni ngumu sana kuleta, nunua maziwa paketi mbili tatu, paketi hii ndogo hii ndogo hii, paketi ndogo hii ni 25 when you go to the supermarket, shilingi 25. Buy hata mbili, enda pale hospitali, enda kuwa mtu wa baraka kwa mgonjwa mwenye hapo hospitali. Nunua tu mbili, 50 bob mbili. Kenda supermarket hapa inaitwa nini? Ketia supermarket. Utapata hapo mbili. Kuwa wa baraka kwa mtu. Wewe weka maziwa yako kwa karatasi, enda tembea kwa hiyo hospitali. Uone tu mtu saa 7 sasa hivi unaona ugonjwa. Uone tu mtu mwenye atatembelewa. Unaona tu hapo mke yake tu ama amelala, hata hakuna mtu mmoja hapo. Enda uwe mtu wa msaada, ukuwe wa msaada kwa huyo mtu. Enda ukae kwa kitanda yake, hata kama amelala kumwamsha. Umwambie mimi nimekuja kukuombea tu, sina maneno, mimi nimekuja kuombea. Ukae na yeye, utaona huyu mtu anafunguka. Wacha nikwambie, kuna watu wawili wenye mimi najua ukienda kwao na kuambia baraka ni ya kukuombea itafika kwa Mungu. Watu wawili, mtu mmoja yule ako mgonjwa, hakuna mtu amemtembelea. Wa pili mwenye ako gerezani. Huyo mtu ako gerezani, familia yake ilimsahau. Yes, alikuwa mwizi, alikuwa nini, ama alikuwa na kitu alifanya, alikuwa rapist ama alifanya nini. Huyo mtu familia yake ni mabando, ilimwacha. Nakwambia huyo mtu ukimtembelea tu, na gerezani wanapeanaga sabuni, umpelete sabuni na tishu. Hizo vitu mimi nimefanya. Waona huko kwa jela wanapeleka tu vitu viwili, sabuni na tishu. Vitu vingine haikubaliwani. Unapelekea huyo mtu hiyo kitu. Huyo mtu nakwambia atakukumbuka hata akitoka gerezani, hata kama hakujui, atakumbuka kuna mtu alikuja kuniona gerezani. Watu wawili nakwambia uko na ndio sababu nawaambia baraka ni kutafutwa nani. Baraka hii, ona hii baraka hii si ya kuomba. Wewe tafuta uone, utakuwa baraka kwa nani. Usitafute penye wewe utabarikiwa, tafuta mimi naweza kuwa baraka kwa nani, in that little that I have, hiyo kidogo yenye niko nayo naweza kuwa baraka kwa nani. Usione shilingi 50 pesa kidogo, pesa kidogo sana. Hiyo ni baraka kubwa tu kwa mtu kabisa.
Hiyo shilingi 50 unaweza kuwa kipande ya sabuni ya 30 bob na ununue tishu ya 20 bob na uende uone kufungwa. Hiyo 50 bob tu. Na kwa hiyo mtu na hao watu wako na record, enda tu hapo hapo penye wanaonanga wafungwa hapa. Uliza tu nani hapa atembele wake mwenye watu wake wa kujanja. Au maskari watakwambia, wanamwambia niitie hiyo fulani. Wewe hutaki kujua alifanya nini. Wewe tu kwa baraka kwa makosa gani alifanya akaenda huko jela, wewe kwa baraka kwake, Mungu atakubariki. Sawa sawa. Those are the little little things that people should do so as they can receive blessing. Lakini sasa mara nyingi hatujui. Hatujui, pika kakuu teremka hapa tauni karibu na 50 bob yako. Ama hospitali ziko hapa mingi. What people about this private hospital? Enda public hospital. Mingi. 50 bob hiyo iko na maziwa mingi. Na hata kama uko na 25 kwa maziwa moja, ukwe mtu wa baraka kwa mtu mmoja. Na hiyo baraka itarekodiwa mbinguni. Hallelujah. This is as we end this prayer and fasting, I wanted us to share this. Ndio at least tufunguke macho. Labda baraka yetu imefungwa sababu kuna vitu havijafanya in our life. Sijasema mtolee pastor. Ah ah. Nimesema mwende mtolee watu wanafanya nini? Hawajiwezi. Hawajiwezi. Enda tolea mtu ambaye hajiwezi. Ukiona uko na kiatu, hata tukiwa kanisani, unaona dada ama ndugu kiatu imeinama, mawe imeingia ndani. Unaona mhuduma anafanya hivyo, unaona ni mawe imeingia ndani ya kiatu. Ni kunyuma. Kuwa baraka kwake. Enda tafuta hiyo kiatu yenye mawe itaingia ndani, umletee. Ukiona ndugu dada kwa kanisa amevaa kanguo kenye labda si mzuri, nikimaliza, kuna mama alikuwa kanisani, lakini alikuwa amevaa nguo, lakini nguo ni mrefu, lakini ni kama hiyo nguo ni transparent. Wewe ukiwa mama kanisani ama mtu huduma kanisani, ukiona mtu kama huyo unaweza msaidiaje? Eh?
Namwonyesha needs.
Utamsaidiaje? Amevaa nguo lakini unaona nguo ni kama see through, ama inaitwaje kwa Kiswahili? Yaani ukisimama huko unaona huko, inaitwaje kwa Kiswahili? Eh? Wewe utamsaidiaje? So kuna vitu zenye kuna vile unaweza msaidia. Unajua siku hizi watu wako very funny. Unajua chukua video. Kama kuna kitu inaweza trend sana kwa kanisa, acha nikwambie, the negative for church. Yaani tukifurahi ya kanisa, mtu anaingia hapo alafu nguo inaonekana ile mtu akiwa wanachukua video. That's the life that we have nowadays. Mtu anachukua video alafu anasema, "See the nowadays church. This is the church, see how members are wearing." Eh, angalia vile washirika wa integrity wanavaa. Hiyo kitu akituma kwa mtandao kwa TikTok ama wapi na trend. Hey, anapata fans. Si ni kweli? Eh. Ama mtu tu aanguke hapa. You know, yesterday I was in a meeting somewhere and nilikuwa nimekaa na, najua mtu ni mchungaji, nimekaa na yeye. So wakati nimekaa na yeye, me I didn't know what was happening. Sasa he was exactly next to me and is a good friend of mine. Maana nilikuwa kwa huduma yake kidogo. And this man nafikiri alitoka mahali penye hapo amejipanga vizuri ama sijui nini. This man amekuja kwa mkutano ya over 200 people. Over almost 300. Kwa jamaa bwana amevaa nguo ya ndani, shati ametaki kwa nguo ya ndani na imeonekana hiyo sasa nguo ya ndani, nguo ya juu imepita ile ya ndani na hiyo ndani tena imeruka. And I didn't know. So I received a call na nikitoka hivi nikaona wamama walikuwa wamekaa na watu walikuwa pastor. Naona wanacheka. So mimi nikaenda nje. So wakati nirudi nikasimama. So I was like, hao mama wanacheka nini? Sasa wakati niangalia nyuma hivi wakanionyesha hivi. Sasa mtu akuonyesha hivi uko kwa mkutano, utajua ni nini? Na tu yaani vile kuko hivi, huyu jamaa amekaa, mimi nimekaa. Mimi nikitoka hivi, huyu ananionyesha hivi. Sasa mimi najua ni nini? Sijui kitu. I had to go out. Nikamuziki hivi nikatoka hivi, nikauliza ni nini? Kaniambia yule pastor umekaa na yeye ametaa ndani ya innerwear na hiyo innerwear inaruka. And this man is a pastor. I had to tell him, Pastor, to untuck your shirt. Aka untuck shirt. See how people, sijui kama alichukua vitu ama kuchukuliwa, but that is how wicked the world is. That's how wicked the world is. You know, watu wanamchekelea badala ya kumsaidia. You know, ungeinama tu kumwambia pastor, hey, go and make your shirt ama kuja ujitengeneze. Lakini in this world people will prefer taking video and the small videos that they can take to send to TikTok and wapate more fans. You see, that's how the wicked world is. I pray to somebody, if you see something like that, don't usiexpose nakedness ya mtu. Cover the nakedness ya mtu. Ukiona mtu hajavaa kitu mzuri, usimwone asikuwe sasa hiyo ndio referring point. Unaonaga kale kama mama kanakujaga kwa kanisa na Crocs. Don't say that. Isikuwe unamrefer hivyo, sababu Mungu labda amekubariki wewe ndio uwe kwa baraka kwa mtu, si ni kweli? Tusimame kwa miguu yetu. Naona time yetu imeenda, sitaki kupita hapo.